Habari, mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo kinachotumika cha mwaka ambacho kinaangalia kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma zote zinazotumiwa na kaya binafsi umezidi kupungua kwa asilimia 0.1. Kwa watu ambao mnakumbuka, sasa hivi bei ya mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Aprili umepungua hadi asilimia 3.8 kutoka asilimia 3.9 mwezi Machi 2018. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2018 imepungua ikilinganishwa na kasi iliyokuwa ya mwaka ulioishia mwezi Machi 2018. Nimesoma kwenye mnaita mitandao ya kijamii kama Jamii Forum. Watu wanategemea kuwa mfumuko wa bei tunaposema kasi yake imepungua, wanaenda sokoni wakute bidhaa zimeshuka, waende madukani wakute bidhaa zimeshuka, waende hospitalini au sehemu yoyote ya huduma wakute huduma gharama zake zimeshuka. La, sio hivyo. Kinachosemwa hapa ni ile kasi. Inakuwaje sasa? Nitatoa mfano. Huu ni mfano tu wa kufikirika, msije mkasema kwamba ndivyo ilivyokuwa. Tutoe mfano wa mchele ulikuwa kama shilingi 2000 mwezi Aprili mwaka jana, ukawa unapanda kwa tuseme kwa 500 500, 2500, 3000, 3500, 4000, 4500, 5000. Unaona kasi ile si ni moja hiyo inavyokwenda. Chukua na mchele mwingine au ni kama ule ule umeanza 2000 kama ulioanza, lakini ukapanda 2100 na 200 na 300 na 400. Lakini angalia zote zinakwenda hivyo juu. Kasi ukiangalia kasi hizi mbili ni tofauti. Kasi ya kwanza ilikuwa inapanda kwa 500 500, ndio kasi yake hiyo. Ilikuwa inapanda kwa 500 500, ndio inapimwa kama ingekuwa ni bidhaa zote. Na huu mchele mwingine ambao umeanza 100 100, kasi yake ni tofauti. Sasa tunapima vipi? Tunapima ni kama mchele ule ule umeuchukua wa shilingi 2000 umeanzia pale pale. Ulianza kupanda 500, ukawa 2500, ukawa 3000. Lakini katika kipindi fulani ukaanza sasa, baada ya kupanda kwa 500 500, ukapanda kwa 100 100. Nasema 3100, 3200, 3300, 3050, ndio tunasema kasi imepungua. Ukiangalia hivyo inamaanisha kwamba sio bei zimepungua, maana kasi imepungua, ndio maana yake kasi yake. Sasa kama bidhaa zote wanavyotegemea watu zingekuwa zimeshuka, na maana uchumi umedorora. Kwa nini uwezi leo ukawa na bidhaa umenunua kwa shilingi 10,000 alafu kesho ukauza kwa shilingi 9,000? Utakuwa na mfumuko ambao ni hasi, na maana uchumi nini umedorora huo. Sasa haupo huo uchumi wa namna hiyo, hakuna mwekezaji ambaye atafanya uchumi huo ukawa uchumi hasi. Na vile vile kama mfumuko wa bei ni mkubwa, umeingia kwenye 15, 20, 25, maana uwezo kitu unachokipata wewe ukichukua pale kununua uwezi ukafaidi chochote, kwa sababu hela yako itakuwa haina thamani tena, maana kila siku kasi yake imekuwa kubwa. Hapo ndio nadhani muelewe hizo sehemu mbili tofauti. Kwa watu ambao walikuwa nafikiri wakienda sokoni wakute vitu vimepungua au bei zote zimepungua. Nimetoa mifano hii ili kwa wale ambao wanaandika kwenye mitandao ya jamii waweze kujua nini maana ya mfumuko wa bei. Tuna